Kitu ambacho anataka akufunze.
Mm.
Alafu akikwambia sasa tembea peke yako, nenda peke yako.
Mm-hmm.
Ni hivyo tu. Mimi nimekutana kabisa faida sana kukaa na wengine katika kundi.
Okay.
Ndiyo, nimepata faida kabisa, tena kubwa kabisa kabisa.
Umepata faida ya kukaa na mtu kwenye kundi, ya kukaa kwenye kundi. Okay. Na unafikiri ni kwa nini makundi mengi ya muziki wa Injili, si Tanzania tu, si Kongo na hata Afrika ama duniani, huwa yanaanza vizuri na baada ya muda yanavunjika? Tumesha kusikia Makoma kutoka Kongo, lakini leo hii hatuwasikii na makundi mengine mengi sana. Sababu kubwa ya makundi ya muziki wa Injili kugawanyika ni nini?
Ni kutokuongea mbeleni namna vile mtakavyotembea. Maana kama mmeongea, mmejiweka sawa, mnasema sisi tutatembea hivi na hivi na hivi, alafu ukweli ukae kabisa, uaminifu. Maana kuna watu ambao hawajui kuheshimu neno lao.
Mm.
Leo wanasema hivi, kesho tena wanabadili maneno. Ila kama mliongea hivi mwanzoni, alafu mtembee vile, na Mungu awasaidie.
Mm-hmm.
Ni vile tu.
Mm. Okay.